Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza kukasirishwa sana na kitendo cha Mwijaku kuanza kuzungumza mambo ya Lina pamoja na Zamaradi Mketema siku ya jana kwenye harusi ya Nandy pamoja na Billnass. Na kitu ambacho alikizungumza Mwijaku ni hiki hapa hivi ambacho kimemfanya mpaka Mange Kimambi avunje ukimya na kuja kumchana Mwijaku kwamba bwana, vitu ambavyo anavifanya muda mwingine waga ni vya kijinga, waga ni vya kishamba, au sio? Mwijaku alisema hivi.
Nimeagiza Ujerumani. Umeona ilivyo, sijawahi kuvaa suti ya hivi yenye kung'aa usiku, unaiona? Hii ni kwa sababu ya Ujerumani. Lakini nilikuwa nataka niwapeni kitu kimoja kupitia harusi ya Nandy. Kupitia harusi ya Nandy anayetakiwa kuheshimiwa kiasi kikubwa, mtafuteni Lina mumheshimu. Lina amehudhuria kitchen party, Lina amehudhuria send off, Lina amehudhuria nini ile nyingine alifanywa Nandy? Alifanya kitchen party, akafanywa send off, akafanya nini ile sijui kibao kata. Lina kumbukeni, ndo alikuwa mtu wake Billnass, na Nandy alimchukua Billnass kwa Lina. Lakini angalia Lina alivyokuwa na msimamo, hakuchukia, amejua hilo sio bahati yake. Kwa hiyo amekuja kwenye harusi ya ex wake. Naomba mzingatie, Lina ni msichana anatakiwa kuigwa, ni ex wa Billnass na amehudhuria shughuli zote za Nandy. Kahudhuria shughuli zote za Nandy. Ule ndio ubinadamu. Unasema mtu umetembea na fulani na mapenzi akaisha, hamui maadui, mnakuwa marafiki. Lina mumpe pongezi kubwa sana, amejigharamia makeup, amejigharamia mavazi na amemtakia kila la heri Billnass katika maisha yake mapya, japo yeye ndo alikuwa na Billnass wa kwanza kabla Nandy hajamchukua kwake. Lakini usiku tegemeeni kumuona Zamaradi. Nani ambaye alikuwa hajui mvutano wa Zamaradi na Nandy? Nani alikuwa hajui? Mlikuwa hamjui? Nauliza, mlikuwa hamjui mvutano wa Zamaradi na Nandy? Si mlikuwa mnaujua? Lakini leo usiku mtamuona Zamaradi hapa na amekuja kumtakia mke mwezie. Unajua walikuwa wanavutana wapi eh? Nandy na Zamaradi. Lakini leo Zamaradi atakuja kumtakia maisha mema mwezie. Yeye tayari amesha move on na mwezie leo Nandy ana move on. Kwa hiyo hawa watu wawili katika harusi muheshimu. Ex wa Billnass Lina ambaye ameweza kumsapoti Nandy mwanzo mpaka mwisho. Ila shukrani zingine ziende kwa Zamaradi Tete. Lakini mwishoni kabisa lazima mjiulize waandishi, kwa nini Maua Sama hakuhudhuria? Kwa nini Maua Sama hakuhudhuria hii shughuli? Kuna nini kinaendelea kati yake na Nandy? Mnifuate sawa, awamu ya pili nikienda kubadilisha nguo.
So baada ya Mwijaku bwana kuwa amezungumza hivyo, Mange Kimambi bwana akaonekana kama kuchukizwa na kitu ambacho kakisema Mwijaku kwenye hiyo harusi. So Mange Kimambi kitu ambacho amekuja kukiandika ni kwamba Mwijaku anaropoka sana. Anasema Mwijaku sasa umekuwa ni too much du. Anasema kwamba hata kama unasema ukweli, ila hizi sasa unatafuta sifa za kijinga kwenye harusi ya watu. Unaona bwana kwamba Mwijaku umekuwa sasa hii ni too much. Hata kama unasema ukweli, lakini unatafuta sifa za kijinga kwenye harusi ya watu. Huyu akaja akasema ila huyo kaka jamani, hata kama kaongea ndio kunampa, kwamba hata kama kuongea ndo kunampa kula, ila du au anaacha mengine ampite jamani. Mwanaume anaongea mpaka anapitiliza. Mwingine akaja akasema kuna wajinga wa kiume na kuna wajinga wa kike. Anasema Mwijaku wewe ni mjinga wa kiume, there is no doubt about that. Mwingine akaja akasema ametukana hapo tu, alafu akasema kwamba Mwijaku hana akili na mipua yake mipana kama tanuru la kuokea mikate. Mwingine akaja akasema yani hili jamaa bwana, mi binafsi silipendi. Mwingine akaja akasema kwa kweli anakera, maana mie nilikuwaga sijui kama Lina ni ex wa ni ex wa Billnass. Anasema jamaa ni roporopo sana. Mwingine akaja akasema kwamba wai jamani, da sipendi makelele yake, kiukweli anaboa sana. Mwingine akaja akasema hovyo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mi tatizo langu sio Mwijaku, tatizo langu ni kwa nini hawa wasanii wanamweka karibu mtu kama huyu wakati wanajua jinsi alivyo. Huyu mtu ni wa kukaa naye mbali kama ukoma. Mwingine akaja akasema kwamba mnafiki na mgombanishi huyu kaka. Mwingine akaja akasema huyu jamaa anaboa sana yani jamani, sijui ati mastaa wanamshobokeaga wa nini. Mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku anafaa akamatwe.
Mwingine akaja akasema kwamba basi mimi mwenzenu nimeona sawa tu alivyoropoka, maana karopoka habari ambayo mimi mbea nilikuwa sijui. Anasema kwa hiyo Lina kumbe kaibiwa mwanaume na NANDY, alafu na harusini kafika. Wasichana wa Kitanzania bwana ni unafiki iko damuni. Mwingine akaja akasema kwamba hizo ni hasira zake za kutoswa kuwa mwenyekiti wa kamati ya harusi aliyopewa Steve Nyerere. Roho imempita sana huyo. Kwa sababu kwamba msera siniche sana. Anasema kwamba huo upambe utasaidia nini? Kila mtu apiga hatua kutafuta bahati yake aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba jamaa kama hajasoma dini yani. Mwingine akaja akasema kwamba si alijua hana kitu, angekuwa na pesa pangechimbika. Mwingine akaja akasema huyu jamaa mwisho wake atakuwa wa aibu sana. Kwamba mwisho wake utakuwa wa aibu sana. Mwijaku anasema ni mropokaji sana bwana. Ropoka ropoka sana. Mpaka mwisho wa siku anapitiliza. Lakini ndo hivyo, yeye anasema bwana yeye anaishi kwa kufuatilia maisha ya watu. Anaishi kwa kufuatilia maisha ya watu. Kwa hiyo wamuache na kazi yake. Wamuache na kazi yake, haiwahusu. Wala hayawahusu. Maisha yake, anasema yeye anaishi kwa kufuatilia maisha ya watu, kwa hiyo wamuache na kazi yake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Sasa kwa kweli mimi ningekuwa ndo mwenye harusi nisingeweza kumpa kadi Mwijaku. Huyu mwingine akaja akasema kwamba this is too much. Mwijaku mpaka anaboa yani. Kwamba bwana Mwijaku mpaka anaboa. Anaongea sana, anaongea kupitiliza. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.